Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na hiki kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, ugomvi kati ya Brown pamoja na Lukamba, Brown pamoja na Lukamba, ambako Lukamba akamgonga Brown na gari yake, kisa ni mapenzi ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa Unstoppable Pendeza. Sasa nimetoka kusimulia kisa ambavyo kilikuwa ni kwamba bwana Lukamba walikuwa wakishoot ile Wana wa Town ambayo inaruka DSTV, na Lukamba alikuwa na watu wake, Brown pia na Pendeza walikuwa na watu wake pia, walikuwa na watu wao. Sasa ikatokea kama kivurugu ambako Lukamba akaingia ndani ya gari na kutaka kuondoka, lakini Brown pamoja na Pendeza wakawa wanamrushia maneno kweli kweli, wakawa wanamrushia maneno kweli kweli, maneno machafu, matusi machafu yale ya nguoni na nini ya mzazi wake Lukamba na nini, si unajua tena. Sasa Lukamba akiwa na bodyguard wake akawa anamwambia jamani, pisheni niondoke, lakini Brown akawa anakataa, anamwambia shuka tugombane, unajua zile shuka tupige mani to man. Sasa Pendeza pia akawa anamwambia shuka kwenye gari, mtoto wa kike wewe, shuka kwenye gari, laini laini mayai wewe, unajua zile. Lakini Lukamba akawa anasisitiza jamani, pisheni niondoke, hawataki. Bodyguard wake pia anamwambia pisheni Lukamba tuondoke sisi, lakini wale hawataki. Kwa hiyo ndo Lukamba akaamua kuwasha gari na kumfyatua Brown. Sasa hapa huyu akaja akasema eti baba kwamba hapo Lukamba hana makosa kabisa, wewe unamfuata mtu na mabangsa, na wewe Brown unatumika kijinga, mshaambiwa ondokeni, kwa nini mnatafuta kiki za kishamba? Pia mlikuwa na waandishi. Anasema kwamba ili iweje leo mtawachana, huo ni utoto mnafanya. Lukawize kajihami, mmemvamia, mpo wengi, yeye yupo peke yake, mnaendaje na mabangsa kumfata mtu? Kwani vita hiyo wapuzi sana nyie. Anasema tutaanza kuzuia kiki za kiwaki. Anasema kwamba mtapotezeana maisha kipumbavu. Anasema kwamba na hapo nisimuone mtu anakimbilia polisi. Anasema mmeyataka wenyewe, msisumbue jeshi la polisi kabisa, lina kazi kubwa sana, hayo ya kujitakia hatuyataki. Anasema kwamba tuna mawazo yetu hapa, tunawaza tunamfungaje Mwarabu na Msauzi. Anasema mnatuletea uchuro wenu hapa, kwendeni huko. Anasema kwamba kesho naamka na ninyi mpaka kwamba mzee wa fact niko hapa. Mashalava akaja akamsapoti H Baba akamwambia kaka, hapo Lukamba hana makosa kabisa. Huyo anasema sogeni pembeni ni bodyguard wa Lukamba. Alikuwa anawatoa watu mbele ya gari ya Lukamba ili yeye asepe, lakini wao wanamzuia, na Lukamba alikuwa hataki kushuti na hao kina kwamba kinawapenda kiki. Sasa kwamba kinawapenda kiki. Safi sana alivyowagonga, nimependa. Naona bwana, hatari kweli kweli. Hatari hatari kweli kweli. Kwa hiyo ndo hivyo, mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia huyu hapa baada sasa H Baba kuwa amezungumza hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasema kaka, kumbe kuna muda bwana unakuaga na akili. Nilijuaga wewe ni kubwa jinga, nisamee bure mzee wa fakti. Kwa sababu kwamba sasa ndio amgonge jamani mwenzie na gari akamatwe, alikuwa hata kama alikuwa na jihami. Akaja akasema kwamba sahihi kabisa H Baba, kama mimi ningewapelekea pia. Yakaja akasema kwamba sasa anaambiwa atoke, hataki, alikuwa anataka nini kama sio kugongwa na gari. Yakaja sasa pia kwamba ila huo ni uhai wa mtu jamani. Yakaja akasema pia kwamba na hivi huna hela lazima ukomalie hii issue H Baba. Yakaja akasema du, mbona jamani wanakuelekea hawa vijana watakuja kuuana kweli. Yakaja akasema pia kwamba nimetokea kumchukia kweli kweli Lukamba, anamgonga mwenzie kwa makusudi kabisa, sio vizuri, sheria ichukue mkondo wake. Yakaja akasema kwamba usimchukie mtu bila kujua sababu vizuri, nenda kwa video ukaiangalie. Huyu kaka alijifanya bondia, yeye ana nguvu, kilichomkuta sasa yuko hospitali. Yakaja akasema endelea kumchukia kabisa sababu hakujui na hajawahi kwamba na Hujawahi muona na gari yake, baba yako hana. Kwamba endelea kumchukia kabisa sababu hakujui na hujawahi muona na gari yake, baba yako hana. Anasema asante Rais Samia kuniwezesha kujibu comment ya huyo kiumbe maskini. Yakaja akasema pia kwamba sio kumgonga na gari, bora hata wangepigana. Je, angemuua angefanya vizuri kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba sasa na nguvu, kwamba sasa hana nguvu afanyeje? Anatumia gari kupigana. Yakaja akasema pia kwamba anasema wanaume ndo kwamba wanaume wa da bwana, this is too much I say. Ilibidi Lukamba achukuliwe hatua. Pia akaja akasema pia kwamba kuna sababu sio bure, inawezekana Lukamba kuna sababu zake maalum za kufanya hivi. Yakaja akasema kwamba huyu ni UTI tu, hana lolote. Yakaja akasema pia kwamba ndugu wa Tanzania, hivyo vitu mnavyokaa navyo ndani vileteni mtuuzie. Okay. Yakaja akasema wanawake tutafuteni pesa isee, utaliliwa tu, kwamba utaliliwa tu, sio siku zote yenyewe ni wa kumlilia mwanaume. So hii hapa anasema kwamba wanawake sasa hivi pia watafute sana pesa kwa sababu wanaume pia wameanza kuwalilia wanawake. Yakaja akasema mgonjwa atibiwe, anasema kwa bili ya Lukamba, maana sioni vidonda, anasema kwamba anaona mabaka tu kichwani. Huyu akaja akasema kwamba du, Lukawize, kwa sababu kwamba jamaa hajavunja miguu kweli au kiuno. Yakaja akasema pia kwamba siamini kama ni serious, hawa watakuwa na act. Yakaja akasema mtu wa maana kabisa huyo, kwa sababu kwamba wewe huwajui wanaume, yani wanaweza kumlilia mtu hata anayeweza chora kwa left hand. Yakaja akasema pia kwamba Lukamba aende jela kwa hiki alichokifanya. Yakaja akasema na yeye kwa nini akae mbele ya gari ya Lukamba? So ndo hivyo. Yakaja akasema Lukamba ni mpumbavu sana, anaacha kutafuta pesa ili aache kuwa king'asti, anajifanya bondia.
Sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.